Hali ya elimu katika MANISPAA ya Kinondoni ni nzuri ukilinganisha na ilivyokuwa mwaka 2021. Kuna mambo mengi sana yamefanyika kwa eneo hili la elimu ya sekondari kwa miaka minne hii ya utawala huu wa awamu ya sita wa Daktari Mama Samia Suluhu Hassan. Kuna mambo mengi yamefanyika ambayo nikiyataja hapa hata siwezi kuyamaliza, ni mengi sana. Ukija kwenye swala la miundombinu, miundombinu imeongezeka. Lakini pia tulikuwa matundu ya vyoo matundu 519 na sasa tuna matundu 893. Kwa hiyo ukiangalia kwenye miundombinu huko huko tulikuwa na nyumba za walimu 13. Sasa tuna nyumba za walimu 22. Kwa hiyo hali ya elimu imeboreshwa kwa kweli Kinondoni. Lakini sivyo hivyo tu, mabweni, maana sasa hivi tuna mkakati wa kuhakikisha kwamba watoto wetu wanalala bweni. Tulikuwa na mabweni mawili tu, leo hii tuna mabweni 12. Kwa tumeongeza mabweni 10. So we have used a lot of money. Ni hela nyingi zimetumika sana kuhakikisha kwamba hali ya elimu inakuwa nzuri Kinondoni. Sivyo hivyo tu, ukija kwenye swala la maktaba, mtoto anapokuwa shule lazima apate mahala pazuri pa kujihifadhi na ajisomee. Tulikuwa na maktaba 5 tu, sasa tuna maktaba 13. Kwa hiyo hali ya elimu Kinondoni ni nzuri na tunapata ushirikiano mkubwa sana kutoka kwa wadau mbalimbali ambao wamekuwa wakitushika mkono kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hali ya elimu inakuwa nzuri. Kweli hali ni nzuri. Kwa mfano tunawashukuru sana ubalozi wa Japani wanatushika sana mkono, ubalozi wa Uturuki kushika sana mkono, kushirikiana na serikali yetu, mambo yanakwenda vizuri kabisa. Kwanza niseme tu idadi ya wanafunzi kwa ujumla kwa MANISPAA ya Kinondoni ni 38,607 mpaka sasa. Tuna wavulana 18,693 na wasichana 19,904. Hao ndio idadi ya wanafunzi tunao kwa jinsia. Sasa ukiangalia hali ilivyokuwa 2021, twende kwenye swala la udahili wa kidato cha kwanza. Nafikiri niongelee pale ambako mara nyingi tutachukulia takwimu zetu pale. 2021 tulikuwa tunadahili watoto 13,159. Lakini sasa hivi tuna 15,590. Kidato cha tano vivyo hivyo, nitakuwa naongea kidato cha kwanza na cha tano. Kidato cha tano na cha tano kwa 2021 tulikuwa na wanafunzi 224. Sasa hivi tuna 485. Kwa hiyo ongezeko ni kubwa sana. Na hiyo yote ni kwa sababu serikali imeboresha miundombinu. Kwa hiyo tunadahili watoto wengi. Na hata kwa miaka inayokuja tutaendelea kudahili kwa sababu tumewekeza sana kwenye miundombinu ya kuhakikisha kwamba wanafunzi wetu wanapata mahala pazuri pa kusoma. Kwa maana ya shule za serikali tuna shule 36 ambako mwaka 2021 tulikuwa na shule 28 tu. Kwa hiyo serikali imejenga shule 8 ambazo zimesaidia sana changamoto ya watoto kupata elimu. Hali ilivyokuwa 2021 sio sawa na sasa. Tulikuwa na upungufu wa walimu 257 wa masomo ya sayansi, lakini serikali imeajiri walimu 133 mpaka sasa. Kwa hiyo angalia upungufu, chukua 257 ukitoa 133 utaona tofauti ikoje pale. Unajua kwamba kuna uboreshaji. Kwa 257 toa 133, ile difference pale. Labda unaweza kutoa kwa haraka. Ile difference utaangalia kwamba 257 sasa tumepata 133, sio mchezo, ni walimu wengi sana. Na bado wengine wanahamia. Kwa hiyo hali ni nzuri, sio mbaya. Tunaendelea kukava, lakini sio hivyo tu, halmashauri kama halmashauri ina njia zake za kuhakikisha kwamba tunapata walimu kwa kuwashirikisha wadau kama wazazi. Hata si watu tunatenga fedha kidogo kwa ajili ya kuwapata walimu wa part time, wale wa muda wa kuweza kuwasaidia watoto wetu. Kwa miaka mitano inayokuja katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kama zinavyojieleza, kwanza tumejipanga kuongeza miundombinu ya madarasa, na madarasa yetu tunajenga kwa mfumo wa ghorofa, madarasa mazuri kwa mfumo wa ghorofa, na tuna shule kadha wa kadha ambazo tunakwenda kujenga madarasa mengi. Tarimba Abasi, mkiweza mtafika pale, iko hapo Tandale, lakini tuna Kumbukumbu pale, tuna Godunigondo Kunduchi, kuna Kondo, ukienda Boko Mtambani kule kata ya Bunju, kule kote tunakwenda kuboresha miundombinu ili angalau watoto wetu waweze kupata mahali pa kusoma. Sivyo hivyo tu, halmashauri pia imejipanga kujenga makazi ya walimu. Ukiangalia kama nilivyosema awali, tulikuwa na nyumba chache sana za walimu mwaka 2021. Sasa tuna nyumba zimeongezeka nyumba kama 10. Sasa hivi tuko na 20 plus. Na tumejipanga kujenga nyumba nyingine kwa ajili ya kuaccommodate walimu wetu waweze kuishi in a peaceful way, watulize brain zao, waweze kufundisha vizuri watoto wetu. Kama unavyojua mazingira ya Dar es Salaam, watu wanasafiri umbali mrefu sana. Mwalimu anaishi Mbagala, anafundisha Mbweni. Kwa hiyo tunataka tuhakikishe kwamba tunapata angalau nyumba hizi za 2 in 1.
ili walimu wetu baadhi tuweze kuwasaidia kukaa mazingira ya shule. Si hivyo hivyo tu, tuna mambo mengi. Halmashauri imejipanga vizuri sana kuhakikisha kwamba mazingira ya shule yanakuwa mazuri na kuboresha maktaba kwenye mfumo wa IT. Sasa hivi nafikiri sasa hivi mambo ni ya teknolojia. Tumejipanga pia kuhakikisha kwamba swala la TEHAMA linasimamiwa sana kule shuleni. Ukipita baadhi ya shule zetu mfumo wa TEHAMA ni mzuri sana. Tuna kompyuta za kutosha kule na tumejipanga kila shule kwa miaka 5 inayokuja tuhakikishe kwamba tunafikia hatua ya kutumia TEHAMA hata kufundisha kutumia projector zile, kuna zile smart boards. Tumepanga kununua smart boards za kutosha kuhakikisha kwamba watoto wanasoma vizuri. Hata TV kubwa, tumeshanunua TV kubwa 10 kwa ajili ya kufundishia, na tunajipanga kununua kwa miaka 2 inayokuja tutanunua nyingine 10 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba watoto wetu wanapata sehemu nzuri ya kusomea. Lakini pia kuna ujenzi wa maktaba na ujenzi wa shule mpya. Pale kata ya Wazo tuna shule mpya tumeanza kujenga nyingine inaitwa Salasala. Ina maana pamoja na shule 8 kuongezeka, tuna shule nyingine mpya tunaijenga kata ya Wazo ili kupunguza msongamano wa watoto. Kata ya Wazo na wanafunzi wengi sana. Kwa hiyo tunajenga shule kule utaiona pale kata ya Wazo tumeanza kujenga, iko hatua ya msingi na tunataraji kufikia Disemba itakuwa imekamilika ili Januari mwaka kesho iweze kuwachukua watoto na waweze kusoma bila shida yote. Sasa miradi yote hiyo unayoiona niliyoizungumzia, ukiwekamo na madawati ambayo serikali imetengeneza madawati ya kutosha kwa maana ya serikali ya awamu ya sita kupitia halmashauri yake ya MANISPAA ya Kinondoni, madawati tumetengeneza karibu 24,624 kwa mwaka jana na mwaka juzi, lakini total ya madawati tumetengeneza tangu 21 ni madawati takriban 50. Ukiweka na miundombinu ya madarasa, miundombinu ya maabara, maktaba, yote hiyo ni shilingi bilioni 17.2. Sio hela za mchezo, ni hela nyingi sana ambayo serikali imetoa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba elimu inaboreshwa katika MANISPAA ya Kinondoni idara ya sekondari. Lakini milioni 17.2 ni miundombinu. Sasa njoo kwenye elimu bure ambayo serikali inatoa kwa miaka hii minne tu, takriban bilioni 7 kasoro kidogo, bilioni 6.9, almost bilioni 7 zimekuja kwa ajili ya uendeshaji wa shule zetu za sekondari, kuhakikisha kwamba watoto wanapata chaki, wanapata karatasi, kuwapunguzia wazazi mzigo. Serikali imetoa hela nyingi sana, kitu ambacho ukijumlisha hapo utakuta ni zaidi ya bilioni 24 zimetolewa kwa ajili ya idara ya sekondari pekee. Na mwisho kabisa, mimi namshukuru Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa maono yake ya kuhakikisha kwamba hali ya elimu inakuwa nzuri katika MANISPAA ya Kinondoni. Ameshika kote, sio kwenye miundombinu, sio kutuletea walimu wapya au wageni ambao wameajiriwa hivi karibuni, lakini sio hivyo tu, hata kuwaboresha walimu wetu kwenye swala la madaraja. Walimu 617 sio mchezo. Wamepandishwa walimu 617 ambao walikuwa miaka takriban 9 hawajawahi kuguswa, lakini serikali ya awamu ya sita imewagusa walimu wale na sasa wana hali ya kufanya kazi na wanafanya kazi vizuri sana. Pita huko mashuleni uone walimu wanavyopishana madarasani, tofauti na miaka fulani huko nyuma. Na tunachotarajia kwa miaka inayokuja ni matokeo ambayo yatashangaza. Naomba kuwasilisha.